Watu wawili wanauguza majeraha baada ya makabiliano kati yao na polisi katika eneo la Utange, eneo la kaunti Kisauni, kaunti ya Mombasa. Maafisa wa kitengo cha GSU wanasemekana kufika hapo mapema wakiwa na matinga na kubomoa makazi ya zaidi ya watu 2,000 kabla ya kuchoma baadhi ya nyumba. Francis Mtalaki anaripoti kutoka Mombasa.
Kijasho kinachomtoka Dominic Okeo ni kutokana na moto na moshi ambao kwake umesababisha hasara ya mamilioni ya pesa. Kila anapochovya na rafikie kujaribu kuzima moto, mkopo wa shilingi milioni 2 aliochukua miezi 5 iliyopita ili kupiga jeki biashara yake umegeuka na kuwa jivu kwa muda mchache.
Wamechoma bila kujua ni nani yako ndani. Mimi nimeplead nao nikawaomba kama wana order, wakaniambia hawatumiangi kazi na order. Wakishapewa na regional order ya regional ndio wanaangalia.
Maafisa wa GSU waliokuwa na amri kutoka kwa wakuu wa kaunti wanadaiwa kufika na matinga yaliyotumika kuvunjwa makazi ya zaidi ya watu 2,000 wanaoishi katika kipande hiki cha ardhi kinachozaniwa kati ya wakazi wa eneo hili na bwenyenye kwa jina Margaret Muthoni Ndung'u bila ya ilani, na kesi imekuwa ikiendelea mahakamani.
Obara and Obara Company ndio amekuwa jaji mkuu wa kuamuru nyumba za watu zivunjwe, watu wapigwe na wengine hata walaitiwe hapa kwa hii shamba.
Watu wawili wanauguza majeraha kutokana na purukushani hiyo, akiwemo Jedida Ali aliyeteguka baada ya kutoka mkuki mkuki kumnasua mwanawe.
Walipokuwa wanafukuza watu, watu wamenisukuma nikaanguka. Nilivyoanguka nikapigwa miguu. Nimepigwa mguu mmoja, lakini mguu mmoja umevunjika.
Mambo gani haya? Nifanyeje mimi na mke wangu huyu? Sina hata shilingi. Mke wangu ameumizwa. Nitaanzia wapi? Nitaanzia wapi mimi?
Hali hii imezua wasiwasi miongoni mwa wengi, sasa wakilazimika kutafuta makao mbadala kando na kustahimili kibaridi cha usiku. Lakini licha ya purukushani ya leo, wakazi hawa wanasisitiza kuwa kamwe hawatabanduka ila kutaka sheria kufuatwa.
Now we want to plead with regional. Follow due process. Hata kama hututaki, hata kama hutaki maskini, maskini lazima ikae.
Mali ya mamilioni ya fedha yameweza kuharibika, mamia ya wakazi hawatambui watalala wapi, lakini wakulaumiwa zaidi kulingana na wakazi wa eneo hili ni maafisa wa polisi wa ngazi za juu, hususan kutoka pwani ya Kenya. Francis Mtalaki, runinga ya Citizen, Mombasa.